Wewe, tunakuheshimu lakini
Mpenzi mtazamaji, Ol Kalou, kama vile kila mtu tunajua kuna uchaguzi unaoendelea mwezi huu. Wiki moja imebaki tufike uchaguzi wa Ol Kalou. Kumeweza kuonekana mvutano wa serikali na watu wa DCP. Huko kuna chama mbili ambacho ni chama ambacho kina vyama ambavyo vinatawala huko katikati ya chama cha UDA na DCP wameweza kuonyesha mambo ambayo ni mashindano makuu. Serikali imeweza kuleta gas, imeweza kuleta vitu mingi kwa watu wa Ol Kalou. So swali ni je, is this development or bribe? Tafadhali msikizaji, uweze kukaa na mimi tunapoanza kanda hii, usiweze kuiswipe hata kidogo, na nakukumbusha tena, weza kusubscribe, weza kulike na pia comment in the comment section. Ol Kalou kama vile tunajua kuko na uchaguzi na uchaguzi umeandaliwa tarehe 17. Yes, tarehe 17 mwezi huu, tuko mwezi wa saba. Nini iko Ol Kalou? Mheshimiwa Kiaraho alipokufa kulianza kuonekana mgogoro na migogoro mikubwa sana, nani ataweza kuchukua nini Ol Kalou constituency. Kwa sasa hivi serikali imeweza kuleta gas, 20,000 gas za kupika kwa wananchi wa Ol Kalou. Wameweza kupeana vitu mingi kwa wananchi wa Ol Kalou. Swali je, mbona kitambo ama kabla the election ama hii by election hawakuwa wanafanya hii development? Wanaweza kusema hivi, hawa ambao wanapiga siasa za serikali wakipigia UDA ndebe, wanasema ya kwamba hii ni program ambayo ilikuwa imepangwa na serikali, program ambayo inaitwa Ngazi Yetu Clean Cooking Program. Mwenzangu, mimi nataka kuuliza swali hivi. From 2002 kama hii gas clean program cooking ilikuwa hapo ni ya serikali, mbona haijawahi kuja from 2022, 2023, 2024, 2025? We are now in 2026 towards election. Sasa hivi ndio wanasema kulikuwa na gas program, na kama kulikuwa nayo, mbona hatufanyiwi in the other constituencies? Is it development or bribe? So mkiweza kuangalia hapa, serikali iko na pesa nyingi kama vile tulisikia ambavyo Rigathi Gachagua alisema serikali imeweza kuweka 1 billion to the Ol Kalou constituency only 1 billion. Msikilizaji, mimi nataka nikuulize hivi, wewe ukiangalia kwa mtazamo wako, serikali iko na development ama ni bribe? Kwa wale ambao ni wanapiga siasa, wanasaidia serikali kupiga siasa upande wa Ol Kalou, wameweza kusema ya kwamba even before the end of this year, tufike December, watakuwa wameleta nini? Stima. Kila Ol Kalou constituency itakuwa na stima za kutosha, itakuwa na barabara ambazo ni mzuri. Mbona ni Ol Kalou peke yake? Mbona si constituency zingine? Wakati tunaona kijana anataka kumtongoza msichana, anamwendi vitu mingi sana. Watu unakuta anamnunulia hiki, anamnunulia hiki. After one akifika nyumbani, ile mapenzi yote alikuwa anaonyeshwa before afike kwake inapotea. So mimi kwa uamurisho wangu hapa na mimi vile naweza analyze hii kitu, hii ni bribe ambayo serikali inatufanyia. Hebu tuone vile ambavyo Ol Kalou wanapewa vitu.
Tuko na gas cylinders za kutosha. Tuko na gas cylinders 20,000 ya Ol Kalou. Kila mama nafikiri atapata.
Huyu kijana anaitwa Muchina. Huyu Muchina ametusumbua. Hii maneno ya hii gas, alikuwa anauliza kila wakati gas ana
Kũhana atĩa? No mũratindĩka. Nĩ tũkwenda development.
Harĩa nĩkĩragĩa na inegene. Thank you.
Msikilizaji, kama vile umeweza kuona hapo, upande wa opposition ama upande ambao uko wa United Opposition wenye uko na kina Rigathi Gachagua na kina Methu wenye wanawapigia campaign zao kule constituency ya Ol Kalou, wanauliza hivi, why this program was not yet been launched before? Wanaweza kusema ya kwamba this is a bribe to the people of Ol Kalou, na wanasema wao si watu wa mchele, si watu kama Wambeere wenye wanadanganywa na nini na maharagwe.
So wameweza kulaumu serikali wakiwaambia kwamba mbona kitambo hamkuwa mnaleta gas ama hii program.
Kabla Kiaraho hajaaga ulikuwa wapi? Hii maendeleo unasema utafanya kwa miezi 8, miaka 4 ulikuwa wapi? Wewe tumekujua na tumekuchanuka. Wewe, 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 tunakuheshimu lakini
Nao serikali wanasema, upande wa opposition nao wa serikali wa UDA wanasema ya kwamba hivi serikali ina haki ya kuleta mradi kila wakati inafikiria kuleta, na sasa inataka kuonyesha ya kwamba hii program ikuwa imefikiwa sababu pesa hazikukuwa allocated zake na hazikuwa zimetoka. This is how we going to mean. Lakini kwa sasa ndio zimetoka, na sisi wananchi wa kawaida tunauliza hivi, wenye tunaelewa vizuri, tunauliza ya kwamba sasa hivi ndio kama ndizo zimeanza, mbona haijaanza katika constituency moja ama ile ingine, bali imeanza kwa hii constituency iko na by-election? Tusiweze kupimwa akili watazamaji ama wasikilizaji wa hii kanda, tuweze kukua tunaelimika.
Tumekuja ku launch distribution ya hizi cylinders katika ward tano ya Ol Kalou.
Huyu kijana anaitwa Muchina. Huyu Muchina ametusumbua. Hii maneno ya hii gas alikuwa anauliza kila wakati gas, ananipigia ananiuliza maneno ya gas.
That's why inasema tuweze kulike hii video, tuweze kusubscribe hii video ikaweze kufikia watu wengi, na pia tuweze kushare ili tuweze kupata mafunzo pamoja, sababu tusipokuwa na mafunzo ya kutosha hapa tuta head up kuchagua tena viongozi ambao hawawezi kutufanyia kazi. In the conclusion, na vile mimi naweza uliza hapa, na lile swali kuu naweza uliza hapa mimi, na naomba kila msikilizaji ama mtazamaji uweze kunijibu hili swali kwa comment section. If there were no by-election in Ol Kalou, would the gas cylinder have been distributed at the same time? Hilo ndilo swali nataka tujibu. Which constituency will receive the same program next and when? Will they be receiving the development when towards election or when we have the by-election? Should development be linked to election period or should it reach all Kenyans equally regardless of politics? Msikilizaji, nataka unijibu hayo maswali yote kwa comment section tafadhali, na kuomba nijibu hiyo maswali kwa comment section. Are leaders responding to citizens' need consistently or only when an election is approaching? How can voters tell the difference between a genuine service delivery and a campaign strategy? Nafikiria msikilizaji unaweza kusikia hilo swali uweze kunijibu na tuweze kujadiliana kwa pamoja. As Ol Kalou ends to the ballot, voters are deciding more than who will represent them. They are also sending a message about whether development should be seen as a right for every Kenyans or something that appears most prominently when an election is near. Msikilizaji na mtazamaji, tuweze kufunguka macho na kuweza kuona this is not development, this is bribe. And if this is development, which constituency will receive next? Constituency yenye ambayo haitakuwa na by-election. Kwenye wengine tutapata hizo gas, kwenye wengine tutapata hizo mattress, kwenye wengine tutapata hizo mavitu wanapea watu vitu za kukula. Ni vitu mingi sana wameweza kupeana hapo Ol Kalou, vitu mingi sana. So the ballot in Ol Kalou will not only choose a leader, it may also answer a question many Kenyans have been asking. Does development become because people need it or because politicians need their votes? Kwa hivyo msikizaji, uweze kukaa na mimi tunapotoa the next video, na nakuomba kama umeweza kupendezwa na video yetu yenye tuna ama mazungumzo ambayo tunaweza kutengeneza na kuweza kuelimisha na kuonyesha, na kuomba uweze kusubscribe, uniwezeshe kufikisha at least wale subscribers wa hii wiki na likes za hii wiki, ukaweze kuinua hiki kituo, tukikuwa tuweze kukua familia moja. Karibu sana uweze kukaa na mimi mpaka the next episode. Asante. GTR nyumbani.